Familia moja katika kijiji cha Vuhika, eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha mwana wao ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Alupe baada ya kupatikana ameuawa katika eneo la burudani. Inasemekana mshukiwa alitoroka baada ya kutekeleza mauaji hayo katika chumba cha burudani huko Webuye. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake katika kijiji cha Vuhika, babake marehemu anasema ni pigo la pili tena baada ya kumpoteza mkewe ambaye ni mamake marehemu wiki 2 zilizopita. Mmiliki wa chumba hicho cha burudani Joash Kubwa anahoji kuwa mfanyikazi aliyekuwa ameenda kufanya usafi ndiye aliyegundua kitendo hicho cha kinyama. Wakazi pamoja na familia wanashinikiza uchunguzi wa kina kufanywa ili kumkamata mshukiwa wa mauaji hayo. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Webuye.
Nilipojaribu kumuinterrogate akaniambia kuna mtu alikuja jioni akabook room kwamba anataka alale mpaka asubuhi. So pia mimi nilikuja hapa nikapata msichana kwa kitanda amechinjwa. Huyu customer alituma pesa, akilipa pesa ya kulipia nyumba, chumba, alilipa pesa na kwa till. Chini ya huyu mtu imejulikana, so afisi ya DCI inafanya uchunguzi ili ikiwezekana apatikane ashikwe.
Mtoto wangu amekufa hata kifo ingine hata sijawahi kuona maisha yangu. Na mtoto wangu nimeng'ang'ana na yeye mpaka mashemeji zangu kutoka Butobo wamenisaidia upande upande, majirani wamenisaidia, mtoto anaendelea masomo yake.
Sisi tungeomba kama serikali itusaidie uchunguzi ifanyike, tujue ni nini yenye imetendeka, nani mwenye ameua huyu mtoto. Haki ya mtoto, tunataka haki ya mtoto, haki ya mtoto itendeke.
Ama kweli ni kisa cha kusikitisha